Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na mafundisho yetu ya dini tunapotafakari juu ya kanuni yetu ya imani. Tumeshazungumzia kwa ufupi maana ya Yesu Kristo kujifanya mtu. Ningependa kuendelea kidogo na hilo suala la Yesu Kristo kujifanya mtu na maana yake katika maisha yetu ya Kikristo. Mungu kujifanya mtu, ama jinsi kanisa linasema kumwilishwa au umwilisho wa neno la Mungu. Umwilisho wa neno la Mungu kulingana na mafundisho ya kanisa ni Mungu kuchukua hali yetu ya kibinadamu. Na Mungu alichukua hali yetu ya kibinadamu kwa ajili ya wokovu wetu. Na Mungu aliyechukua hali ya binadamu ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa sababu jinsi tunawafahamu katika Utatu Mtakatifu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu Mwana aliyemwilishwa, aliyechukua hali ya mwili, hali ya kibinadamu kwa ajili ya ukombozi wa binadamu. Ndio sababu Mtakatifu Paulo anatuambia katika barua kwa Wafilipi, anatamka na kusema, ingawa alikuwa na hali ya Mungu, yeye hakuchukua kule kuwa Mungu kuwa kitu cha kung'ang'ania, lakini alijitoa yeye mwenyewe, akachukua hali ya mtumwa, akazaliwa kama mmoja wetu. Kwa sababu alipatikana katika hali yetu ya kibinadamu, alijinyenyekesha, akawa mtiifu hata kifo cha msalaba. Kwa hiyo Kristo alikuja katika ulimwengu kwa ajili ya ukombozi wa binadamu kwa kujifanya binadamu. Ilikuwa lazima Kristo ajifanye mwanadamu ndio amkomboe mwanadamu? Labda hapana. Lakini hivyo ndivyo Mungu alichagua kuonyesha upendo wake wa kipekee kwa binadamu, kwamba anaweza na angeweza na alifanya kwa kujinyenyekesha kwa njia ya kipekee, kushuka kutoka katika utukufu wake na kuingia katika hali duni ya binadamu kwa ajili ya kutukomboa. Imani katika umwilisho ni ishara ya kipekee ya Kikristo. Na Wakristo ni vizuri kuelewa hii. Imani katika umwilisho, yani imani katika Mungu kujifanya mtu, Mungu kuchukua hali yetu ya kibinadamu, ni ishara ya kipekee ya Kikristo. Hakuna dini nyingine ambayo ina imani kama hii, fumbo kama hili la Mungu wao kujifanya mmoja wetu ili aje atukomboe. Hii ni ishara ya kipekee ya Kikristo. Kwa hivyo ni fumbo msingi katika imani yetu ya Kikristo. Ni kwa sababu hii kanisa linaendelea kufundisha kwamba hata baada ya kuchukua mwili, Yesu aliendelea kuwa Mungu kweli. Alijifanya binadamu, lakini katika kujifanya binadamu yeye aliendelea kuwa Mungu kweli. Kwa hivyo katika hili fumbo tunafundishwa kwamba Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Hivi viwili vinakuja pamoja, umungu na ubinadamu, katika nafsi moja yake Yesu Kristo. Hii haimaanishi kwamba Yesu Kristo alikuwa nusu Mungu halafu akawa nusu binadamu. Kulingana na mafundisho ya kanisa, hata jinsi inayopatikana katika Biblia na mapokeo ya kanisa, Yesu hakuwa nusu Mungu na hakuwa nusu binadamu. Yesu alikuwa Mungu kweli mzima, akawa binadamu kweli mzima katika nafsi ya mtu mmoja. Sababu tunaambia kwamba alikuwa binadamu katika yote isipokuwa dhambi. Maanake yeye alitoa jasho kama sisi, yeye alikula kama sisi, kama binadamu, Yeye alichoka kama sisi, yeye alihisi uchungu kama sisi. Hizi zote ni ishara za ubinadamu wetu timilifu katika nafsi ya Kristo. Tunapozungumzia kwa mfano matendo ya uchungu ya Rosari Takatifu, tendo la kwanza, nasema Yesu Kristo alitokwa na jasho, na jasho lake lilikuwa jasho la damu. Alikuwa na damu kama sisi wanadamu wengine. Alikuwa binadamu na mwanadamu kweli. Lakini hii kuwa mwanadamu kweli haikupunguza umungu wake. Umungu wake ulibaki. Na hili ni fumbo, fumbo la imani yetu ya Kristo, fumbo la Mungu kujifanya mtu kwa ajili ya kumkomboa binadamu. Na kanisa naendelea kutufunza na kuendelea kufanya mafundisho ya kipekee katika hali hii ya Mungu kujifanya binadamu, kushuka kwetu kwa hali yetu ili kuikomboa ile hali yetu ya binadamu iliyokuwa imeanguka katika dhambi na kuchafuliwa tangu dhambi ya Adamu na Hawa. Kwa hivyo kanisa inaendelea kuamini na kutangaza kwamba Yesu Kristo katika umungu wake na Yesu Kristo katika ubinadamu wake hatengani. Yeye ni mwana kweli wa Mungu, na bila kuacha kuwa Mungu na Bwana alijifanya mwanadamu awe ndugu yetu. Katika kuwa ndugu yetu, Yesu Kristo hakuacha kuwa Mungu na Bwana. Aliendelea kuwa Mungu na Bwana, ile hali alichagua kuwa kama mmoja wetu, akawa ndugu zetu. Na kuonyesha hapa ukuu wa Mungu hivi kwamba katika kujinyenyekesha hapunguzi umungu wake, hapunguzi utukufu wake, lakini katika kujinyenyekesha kwake binadamu ambaye alikuwa katika hali duni anainuliwa na kuingizwa katika hali hiyo ya kimungu. Sasa tuzungumzie jinsi Yesu Kristo alitungwa na kuzaliwa. Tungwa katika tumbo ya mama yake Bikira Maria na kuzaliwa naye Bikira Maria. Mafundisho ya katekismu yetu ya Kanisa Katoliki anazungumzia kwa undani sana juu ya jinsi Yesu Kristo alijifanya mtu, alimwilishwa au alijimwilisha, alichukua mwili wetu akawa kama sisi. Katekisimu inazungumzia kwa mapana na marefu. Kulingana na kanuni ya imani. Kanuni ya imani inazungumzia mafumbo ya kumwilisha, yani Yesu Kristo kutungwa katika tumbo ya mama yake na kuzaliwa kwake. Lakini pia kanuni yetu ya imani inazungumzia fumbo la Pasaka. Na fumbo la Pasaka maana yake ni mateso, kusulubiwa, kifo, kuzikwa, kushuka kuzimu, kufufuka na kupaa kwake Yesu Kristo mbinguni. Haya ndiyo huitwa mafumbo au fumbo la Pasaka. Kwa hivyo kuna mafumbo mawili makuu katika dini yetu ya Kikristo. Fumbo la kwanza kuu ni lile fumbo la kumwilishwa kwa Mungu. Na kumwilishwa kwa Mungu kunahusisha au kunaweka pamoja kule kutungwa katika tumbo ya mama yake Bikira Maria na kule kuzaliwa na Bikira Maria. Alafu fumbo lingine msingi la Kikristo, fumbo la Pasaka. Na Pasaka inajumlisha mateso, kusulubiwa, kifo, kuzikwa, kushuka kuzimu, kufufuka na kupaa mbinguni. Jinsi ninavyosoma katika Biblia, Biblia inazungumzia sana haya mafumbo mawili ambayo nimezungumzia. Na katika Biblia hatusikii sana juu ya maisha ya miaka ya kwanza yake Yesu Kristo. Kwa mfano kama mtoto mdogo, kijana mdogo, Biblia inagusia tu hapa na pale, lakini haizungumzii kwa urefu. Labda ni kwa sababu hiyo sehemu ya maisha yake labda hawezi kuongeza mengi sana juu ya yale ambayo tunajifunza katika haya mafumbo mawili makuu, fumbo la kujifanya mtu na fumbo la Pasaka. Haya mafumbo mawili ndio mafumbo msingi, na Biblia au neno la Mungu halingeweza kutuandikia kila kitu ambacho kilifanyika katika maisha yake Yesu Kristo, kwa sababu jinsi Mtakatifu Yohane mwenyewe anatuambia, kama ingefanyika hivyo vitabu vingekuwa vingi hivi kwamba hata ulimwengu wenyewe haungetoshea kuviweka. Kwa hivyo ninasema kidogo sana juu ya maisha ya Yesu Kristo baada ya kuanza kuwa kama mdogo hadi alipokuwa karibu miaka 30 ndio akaanza mambo ya kuhubiri Injili. Lakini tukiangalia vizuri mafumbo ya kumilishwa kwa Mungu, Mungu kujifanya binadamu na fumbo la Pasaka, haya mawili yanaweza kutuambia mambo kadha wa kadha juu ya utoto na ujana wake Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba yote ambayo Yesu Kristo alifanya na kufundisha toka mwanzo mpaka siku alipopaa mbinguni lazima yaonekane kupitia kwa mafumbo haya makuu mawili, fumbo la Krismasi na fumbo la Pasaka. Kitu kingine chote lazima kitazamwe na kuelewa au kueleweka ikiwa tumevaa miwani ya Krismas na miwani ya Pasaka. Mafumbo mawili makuu katika maisha ya Kristo ambayo ni misingi ya dini yetu ya Katoliki, kanisa letu Katoliki la dini ya Kikristo. Maisha Yesu Kristo karibu yote tunaweza kuita kwamba ni fumbo. Kuna vitu vingi katika maisha yake ambayo vinahusu historia ya binadamu ambayo haionekani katika Injili. Kwa mfano, hatusikii sana juu ya maisha ya Yesu Kristo kule Nazareti. Hata sehemu kubwa ya maisha yake baada ya kufikia miaka 30 hatusikii yote kutoka katika Biblia. Yale ambayo yameandikwa katika Biblia yameandikwa ili tuamini kwamba Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu, na katika kuamini tupate uzima wa milele kupitia kwa jina lake. Yale ambayo yameandikwa katika Biblia juu ya maisha ya Yesu Kristo yameandikwa kwa ajili ya imani yetu. Hata ukiangalia katika zile Injili nne, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko na Injili ya Yohana. Injili zote nne, kila mojawapo ina mtazamo fulani. Na mtazamo fulani kwa sababu ilikuwa inalenga kuzungumzia jamii fulani ya imani ili kuisaidia ile jamii kukua katika imani na kuamini katika Kristo ili wapate uzima wa milele. Kuna vitu katika Injili ya Mathayo ambavyo havipatikani katika Injili ya Marko. Kuna vitu katika Injili ya Luka ambavyo havipatikani katika Injili ya Yohane. Kuna vitu vingi katika Injili ya Yohane ambavyo havipatikani katika Injili ya Mathayo au Luka au Marko. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja wa hawa waandishi chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu alikuwa anaandikia jamii fulani ili aiguse kwa njia fulani wapate kuamini zaidi katika Kristo. Na kama hiyo ndio ilikuwa sababu yao ya kuandika, unaweza kuona ni kwa nini hawakuandika kila kitu juu ya maisha ya Yesu Kristo. Waliandika tu vile ambavyo vilihusu imani ya Wakristo katika Kristo ili wapate uzima wa milele kwa jina lake Yesu Kristo. Injili ziliandikwa na watu ambao walikuwa miongoni mwa wale wa kwanza kupata imani, na walikuwa wanataka kugawana na ile ambayo walikuwa wameona, yale ambayo walikuwa wamesikia, yale ambayo walikuwa wametazama, yale ambayo wamesikia kwa watu ambao walikuwa karibu sana na Yesu Kristo. Walikuwa wanataka haya waliyosikia pia iwafikie watu wengine wengi. Kwa hivyo baada ya kumjua Kristo jinsi alivyokuwa katika imani, wao wangeona na wafanye wengine waone haya mafumbo matakatifu katika maisha ya Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Kutoka siku zile za kwanza tunapozungumziwa juu Yesu alipozaliwa, aliwekwa katika nguo hizi, alikuwa horini, alipozaliwa kulikuwa na hiki, alipokuwa katika mateso yake alinyweshwa kinywaji hiki, walimvua nguo vikali namna hivi. Hivi vitu vyote vinasemwa na hawa wainjilisti, kila kitu kutusaidia, kutufungulia mlango wa kutazama katika fumbo la maisha ya Kikristo. Vitendo vya Yesu Kristo, maajabu ambayo alitenda, maneno ambayo alitamka, yote yalitufunulia hali ya maisha ya Kikristo, maisha ya Kristo ambaye alikuwa Mungu aliyekuja kwetu na kuishi kwetu katika mwili. Kwa hivyo Wakristo wapendwa, napozungumzia mambo Yesu Kristo kuzaliwa na kujifanya binadamu, Mungu kweli kashuka kwetu, tunazungumzia mafumbo ya msingi ya imani yetu ambaye yeyote ambaye anajiita Mkristo lazima ayajue, na zaidi ya kujua aamini. Aamini katika utiifu wa imani kwamba Mungu mwenyewe alipenda haya mambo yatendeke hivyo. Tunapozungumzia Yesu Kristo kutungwa katika tumbo ya Bikira Maria, maana yake nini? Yesu Kristo, Biblia inatuambia, mpokea Kristo anatuambia, alitungwa katika mwili wa Bikira Maria sio kwa nguvu za kibinadamu. Alitungwa katika tumbo ya Bikira Maria kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Bikira Maria ambaye Yesu Kristo alitungwa katika tumbo yake, yeye alikuwa bila doa, yeye alikuwa safi. Huku kuwa safi kwa Bikira Maria, Biblia inaeleza haswa katika Injili ya Mtakatifu Luka kwa kutumia maneno umejaa neema. Injili inapotuambia kwamba Bikira Maria mama yake Yesu Kristo ni yule aliyejaa neema, kwanza inaturudisha katika mianzo ya Biblia ambapo binadamu Adamu na Hawa walipoteza neema, walipoteza kule kufanana na Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi na kujichafua. Kwa hivyo walianguka nje ya neema ya Mungu kwa kujichafua na dhambi. Bikira Maria katika Agano Jipya anapotajwa kuwa yule aliyejaa neema, ni kana kwamba Mungu anaturudisha nyuma tuanze safari yetu upya jinsi yeye mwenyewe alitaka. Alitaka tuwe na yeye daima na milele bila kutenda dhambi. Sasa katika Bikira Maria, Mungu anaiandika upya historia ya binadamu. Historia ya binadamu ambayo toka sasa kuendelea mbele itatembea katika neema ya Mungu. Kwa hivyo Bikira Maria anajaa neema, Mungu anamtayarisha kwa sababu anataka yeye aitikie wito wake wa kumchukua na kumbeba mwanaye wa pekee anayekuja kujifanya binadamu. Kwa sababu ile nyumba ya mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni mtakatifu sana lazima iwe safi na takatifu kwa ajili ya kumbeba mtakatifu wa Mungu. Sababu kanisa anatufundisha kwamba Maria alikuwa bikira, kwa sababu hapo awali kanisa linatufundisha kwamba yeye katika kutungwa mimba katika tumbo ya mama yake, Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Ni mojawapo ya majina ambayo hutumika kwake Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili. Kwa nini Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili? Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili kwa sababu yule ambaye Mungu Baba alikuwa amechagua tangu milele kuwa mama wa mwanaye Yesu Kristu hangekuwa na waa, hangekuwa na doa lolote. Alimsaidia toka mwanzo wa uhai wake katika tumbo ya mama yake kuwa na neema, na neema ya kuweza kukubali na kuitikia mwito wa Kristu, mwito wa Mungu, kuwa yeye angekuwa mama yake. Na Kristu kwa njia ya kipekee ndiye aliyemkingia mama yake dhambi ya asili toka mwanzo, hata kabla Yesu Kristu mwenyewe hajatungwa mimba katika tumbo ya mama yake. Sababu nasema kwamba hili ni fumbo. Inawezekanaje kwamba Yesu Kristu alimkingia mama yake dhambi ya asili ili hali yeye alizaliwa baadaye, mama yake alizaliwa kabla? Kwa sababu ya fumbo kuu la Mungu. Ishara pia kwamba Yesu Kristu hakuanza kuishi kwa kuzaliwa na Bikira Maria. Kabla ya hapo, Yesu ni nafsi ya pili, Katika Utatu Mtakatifu amekuwepo pamoja na Baba na Mwana tangu milele. Yeye kuzaliwa kunakuja katika nyakati, lakini kuwepo kumekuwepo tangu milele. Amekuwa na Baba na Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu. Yeye pamoja na Baba pamoja na Roho Mtakatifu, wao ndio waliweka mipango ya nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu kuzaliwa kama binadamu, kutumia chombo kitakatifu na safi cha binadamu ambaye ni Bikira Maria. Ni kwa sababu hii alikingiwa dhambi ya asili. Yesu Kristu ilikuwaje akawa mtoto au mtoto mdogo katika tumbo ya Bikira Maria? Tena Injili inatuambia kwamba Yesu Kristu aliingia katika tumbo ya Bikira Maria kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.